Sawa. Sawa mheshimiwa. Asante sana. As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi home ni Migori County. Mimi pale pale tu. Pale pale opposition leader hapa Jacaranda. Na lazima tuende against Ruto mpaka ile siku ataenda Sugoi. Au huyo ndiye mtu ametuletea shida kubwa kubwa. Yaani kama the world mzima, world umejua iko na karibu 10,000 countries over. I'm telling you the truth. Ni mingi. Kuna zingine mimi nafanya nasema kitu mimi nimehesabu tu. Iko kwa topic gani? Hakuna, lakini ukigoogle utapata. 144 kuna. Kama Afrika peke yake ndiye karibu 50 something. Nasema hivi, kama Ruto anaweza kuwa number last. Ukienda South America Ruto ni number last. Ukikuja Europe Ruto ni number last. Ukikuja Middle East Ruto number last. Ukikuja Afrika yeye ni number last, mpaka mtu wa Somali, mpaka mtu wa Djibouti, mpaka wa TZ. Ruto ndiye afanyi kazi. Alafu wewe mwenyewe unakuja hapa unasema una support Ruto. Are you no more? Hata wewe mwenyewe uende Lenana High School ama Rapogi High, St. Joseph, upate watoto ni over 2000. Alafu mtoto watu wakifanya mtihani, mtoto anakukujia na namba 2000 kweli? Hata wewe ndio ulimzajua yeye ni mtoto yako na ni mzigo yako, huwezi kumpea sumu, lakini inakuuma. Mtoto amekuja na namba 2000. Ruto amekuja nyumbani na namba 10,000. Alafu Wakenya bado uko tuna proud na Ruto. Hiyo namba 10,000 iko na shilingi ngapi? Mbona hakukuwa hata namba 5000? Angekuwa hata katikati, watu wakipewa promoted to another class, angeandikiwa kama mtu amepita ya mwisho. Juu kama watu ni 200, watu wanaenda kwa class nyingine, unachukua katikati, kuna mashi kweli. Unachukua namba 100 aende, 100 wabaki.
100% transition.
Unaona? Mimi nasema hivi, wa vijana saa hii kijana, mada ni tuendelee na wazee ama watu waingie. Ndugu yangu, pigia rika yako kura.
Watu waingie.
Pigia rika yako kura. Kama wewe ni mzee, pigia mzee kura juu yule ameharibu maisha yako.
Hapo sawa.
Wewe huyo ndiye amefanya wewe ni mzee hii, uko na 50 something years, bado uko kwa hii giza. Wacheni hawa vijana, sisi tukae kwa hii giza tukipeleka wazee nyumbani. Ule mzee hataki kufanya vile wa vijana wanataka, wana time yao imefika.
Kiboko kwa
Kila kitu inakuanga na mwisho yake. Mwisho ya river ni hapo. Nasema hivi, kama wewe ni kijana, bwana tupige tu hesabu kidogo. Wewe ni kijana, unapanganga line kwenda kupigia mzee kura. Na huyo mzee akipata kama Ruto anakusahau. Unaona? Umempigia kura, umeandika kazi. Alafu huyu mzee anakusahau kuna vijana walimpigia kura. Anachukua wazee ndiye anakaa naye. Alafu wewe kijana umesahau ulimpigia kura, anaharibu maisha yako, bado unataka kuongeza. It means haribu maisha yako tena. Are you no more? Hesabu kidogo tu. Wewe mtu, sababu gani Mama Lucy au kujenga huko Karen?
Mr. Speaker, tunaweza uliza swali. Tunaweza uliza member swali.
Uliza Moses.
Asante sana member mwenye uko floor. Nimesikia umeongea vizuri, lakini swali yangu ni umesema mzee huwa anapigiwa kura akianguka. Oh, sikia tu, sikia.
Sijasema mtu ameanguka, nimetoa nini na Ruto?
Ya, na Ruto.
Juu Raila si president.
Swali yangu ni member mwenye uko floor. Ni nani huyo mwenye huwa akisa anaenda anawacha watu wake, yaani anawacha vijana, anachukua wazee? Na nataka uniambie mzee mgani mwenye amewekwa sahihi hapo serikali?
Aida.
Sawa.
Kumaanisha hivyo.
Nasema
Wakiwa ndani mzee.
hivi. Unaona mama anaitwa mama mzee ama mama shosho kama hawezi enda period. Unaona? Kama hawezi enda period, it means amefika pale hawezi fanya nini, hawezi saa.
Na hawa wazee kama Ruto.
Amemaliza
Ruto, unataka kusema Ruto ni 55 years, ni 50 years. Ruto ni mzee. Kama unataka kujua Ruto ni mzee na amesahau wale watu Ruto alimpigia kura. Kuna mtu anasikia vizuri?
Halo, au.
Alichukua tu wazee wenzake akaweka naye. Na mimi nikimalizia nasema hivi. Unataka kusema Ruto saa hii anadili na vitu ngapi?
Bari
Anadili na kitu moja. Ruto anatengeneza pesa.
Wuoyo,
Bwana, unataka kusema Ruto analipa school fee?
Alipi.
Ruto analipa school fee, Mr. Speaker. Alipi school fee na wewe mwenyewe unaniangalia hapa. Unalipa school fee. Unajua? It means wewe unaangalia vitu ngapi? Unaangalia bibi yako vile unasana yeye na Ruto yeye anaangalia vile anachukua pesa. Sasa mimi nasema hivi, kama in 2027 kama ni MCA, pea kijana mdogo anajua kuzaa na anajua maisha ni nini.
Hapo umeongea.
Wale wazee wanapora. Ruto, chukua Ruto saa hii, peleka Lenana.
Malizia, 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 malizia.
Mr. Speaker, nasema hivi, chukua Ruto, peleka Lenana High School.
Malizia.
Ulize Ruto, fee ni pesa ngapi patamu? Ajui.
Ajui.
Juu alipi na wewe mwenyewe enda pale bawabu, utajibu haraka haraka sana sana. Juu wewe mwenyewe bado unateseka. Lakini wewe mwenyewe uko hapa ndugu yangu. I'm telling the truth mbele yenu hapa.
Suti.
Kama unanyulele.
Ukiangalia hapo nasema hivi, kila kitu nakuanga na kama Mungu alipanga utazaliwa 2027 utazaliwa.
Time, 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 time. Muongeze dakika moja. Number 4.
Na nikimalizia Mr. Speaker nasema hivi.
Malizia, malizia time. Muongezee dakika moja.
Sawa? Nasema hivi Mr. Speaker. Nasema hivi. Hawa wazee unakujanga naye hapa. Unasema hapa kila siku.
Time, time, time.
Hawa wazee wanaangalianga wa vijana hivi. Wanasemanga hao ni watu wapumbavu sana. Hao watu sasa umejua wanakunywa pombe peke yao huko karibu. Wewe unataka kuniua. Juu unasema kwenda kusaidia na wewe uoni.
Wewe usaidike kwanza.
Eh? Mimi hata kama mtu anaweza kasirika, lakini si watu wote wanaweza pewa wisdom.
Na wewe unakuwa
Omba Mungu wisdom akupee, uwaongee kitu watu.
bwana, time imefika mwingine aongee.
Wachane feelings bwana ndugu yangu.
Na kwani wewe unaongea peke yako, wengine wasiongee?
Time songa.
Feelings watu waachane naye.
Basi ongea peke yako.
Na tuwachane wazee.
Time, time songa, time, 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 time yako imeisha.
Hao wazee lazima waende nyumbani. Na wataenda.